Bismillahi rahmani rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, man istasharahu akhuhu almuslimu fa ashara alayhi bighairi rushdin faqad khanahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man istasharahu akhuhu almuslim, yoyote ambaye kwamba atatakwa ushauri na ndugu yake Muislamu. Ndugu yako Muislamu amekujia, ataka ushauri kwako, ataka kuoa, ataka kufungua biashara, ana dhiki, ana mambo ambayo kwamba yamemsonga, amekuja kwako umpe ushauri. Mtume asema fa ashara alaihi bighairi rushdin, akampatia ushauri usokuwa sawa, ushauri wa makosa, ushauri ambao kwamba si sahihi, tena akijua wazi kwamba ushauri huu naumpa sio sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faqad khanahu, basi atakuwa amemfanyia khiana, atakuwa amemdhulumu. Kisa kimoja kimetokea. Kulikuwa na mwanamume mmoja alikuwa na ugomvi na mke wake. Katika majibizano baina yake na mke wake, yule mke akawa anamjibisha huyu mume, mume akapandwa na hasira, akampiga kofi la kichwa yule mke wake. Yule mke kupigwa kofi pale pale alianguka na kukata roho. Mume akaanza kupanic, jasho la mtoka, hajui afanye nini. Akaona hakuna njia zaidi ya kutafuta marafiki kuchukua ushauri kwao. Akaenda kwa mmoja katika marafiki zake, akamwelezea kisa kilivyotokea baina yake na mkewe mpaka kumpiga kofi na kumuua. Rafiki yake huyu akamwambia, kitu cha kufanya wewe, nenda ukatafute kijana ambaye kwamba ni mzuri, ni mrembo, anayevutia, ufanye kila namna aweze kuingia ndani ya nyumba yako. Akiingia ndani ya nyumba, patiliza kumuua, umkate kichwa chake, alafu mweke ubavuni mwa mke wako. Familia yao wakija wakicomplain, sema kwamba huyu nimemfumania na mke wangu akizini naye. Bwana kama huyu akaona ni ushauri mzuri sana amepewa na rafiki yake, na akamshukuru na akawa anafuatilia sasa huo ushauri aliopewa. Akarudi zake nyumbani. Bwana kama yule kufika nyumbani, akawa amesimama mlangoni pale nje anasubiri, anatizama wale wanaopita. Kukapita mvulana mmoja mzuri mweupe anavutia, akajaribu kumshawishi na kumwambia kwamba mimi nina mzigo ndani, naomba unisaidie, ni mtu mzima siwezi kuubeba. Yule kijana akaathirika na maneno ya huyu mzee. Kijana akaingia ndani ya nyumba ya yule mzee. Mzee pale pale akachukua silaha na kumuua yule kijana, akamkata kichwa chake, akambeba, akampeleka kwenye ubavuni mwa mke wake pale, wote wawili wakiwa wamekufa. Basi akatoka yule mzee kwenda kupeleka salamu kwa familia ya huyu mtoto kwamba kijana wenu nimemfumania na mke wangu na nimemuua. Watu wa family hawakuamini, wakatoka mbio kuja paka nyumbani, wakija kitizama ni kweli kijana wao ameuliwa, kichwa kimewekwa kando. Kumbe yule kijana ni mtoto wa yule rafiki yake aliyempatia huo ujanja ufanye, aliyempatia hiyo hila hiyo, lakini watu wake hawakumwambia, alimwacha atoke kazini jioni, alafu akirudi nyumbani ndo alipewa hizo habari. Mzee akifika nyumbani akapewa habari kwamba mwanao ameuawa, anshikwa na amfumaniwa na mke wa mtu. Hakuamini, akasema ngoja nikahakikishe. Mtu mzee kama yule akatoka kwenda kuhakikisha, akamwona mtoto wake amekatwa kichwa, kama vile vile alivyotoa ushauri ndivyo ilivyotendeka vile vile. Akaona amekatwa kichwa pale pale, alianza kulia sana. Akamwona mtoto wake amekatwa kichwa, ameuawa, machozi yalianza kumtoka, na huku akikumbuka ile misemo inayosema mchimba kisima huingia mwenyewe. Kwa hiyo kisima alikichimba mwenyewe, ushauri alimpa mwenyewe, na mwishowe aliingia mwanawe. Kwa hiyo tutahadharini sana katika kupeana ushauri, tutoe ushauri mzuri. Lau huna basi mwambie aswali.